Tuamini kwamba KORONA inatuua. Si mnakumbuka? Wapinzani wakawa mfano, wakatoka bungeni, wakafanya vikao vyao, wakahamasisha makanisa yafungwe, misikiti ifungwe. Lakini Rais Magufuli akasimama akasema, kama wewe hutaki kwenda msikitini, kaa nyumbani kwako, lakini misikiti, makanisa, nyumba za ibada zisifungwe. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu rais wetu na kule kaskazini mwaka juzi na mwaka jana karudia kwamba kuna majimbo ambayo hata upinzani. Kwa Dar es Salaam hapa nampenda mbunge mmoja tu kwa wapinzani Dar es Salaam hapa, nampenda Halima Mdee, siwezi kusema uongo. Kwa zichukuliwe. Amani ya Tanzania haiwezi kuondolewa na mwanasiasa yeyote. Kumbuka, wale ni wanasiasa, mimi ni mwana wa Mungu. Wako wana wa Mungu, wako watumishi wa Mungu ambao ndio taifa tunalo mikononi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msiogope. Tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020, nenda ukijua kwamba Rais Magufuli Magufuli yani anavyotuhitaji yeye, yani sisi ndio tunao muhitaji. Ninashukuru sana Mungu. Jeshi la polisi limemwandikia, ameitwa amekaidi. Sasa limemwandikia barua nyingine jeshi la polisi kwa usalama limemwandikia. Kumbe ubaya huu sijaona mimi tu nabii, kumbe Mungu kawafunulia hata viongozi wa ulinzi na usalama wa Tanzania. Sikilizeni wasomee hii barua hivi. Hii barua tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Taarifa kwa vyombo vya habari kwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilimwandikia barua ya kumuita mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limesitisha wito huo na kumtaka Tundu Lissu kuendelea ratiba zake za kampeni za uchaguzi kwa kanda ya Dar es Salaam, lakini Moshi iko pale pale, Kilimanjaro. Mmepata vizuri? Kwa mimi jambo la msingi, Tundu Lissu anatakiwa kama ana wazee na anawashauri wamshauri afanye jambo ya msingi. Mmepata vizuri? Afanye zile kampeni za kulinda amani ya nchi. Mgombea anaongea maneno ya kutishia amani ya nchi. Kila kitu, nisipochaguliwa, nikishindwa tutaandamana, ama nitaondoka. Amani imelindwa kwa gharama. Amani. Mimi niombe, narudia tena kwa mara nyingine, Watanzania anavyotuhitaji yeye. Hatujamwona anaongea matusi, anatukana wa mitume na manabii.